Chukua dakika 5 uombe pamoja nami maombi ya kumwomba Mungu akupe kibali cha kinywa. Ndiyo, ni maombi muhimu sana. Kinywa chako kikiwa na roho ya kukataliwa, utakuta kila unachokiongea kinaonekana kina maana. Unaweza kukutana na mtu hata kwenye jamii, kwenye ndoa na mazingira anayofanyia kazi, kila analoliongea linaonekana lina maana, hata kama ni pointi, hata kama ni jambo la muhimu analisema, lakini kinywa chake kinapuuzwa. Mwingine anaenda mahali pengine anaenda kuomba kazi, anajieleza, maneno yake yanakataliwa. Kwingine kote anapita, lakini akifika kwenye kuongea maneno yake yanakataliwa. Na upo mtu mwingine, upo kwenye ndoa, kila unachokichangia kinaonekana kina maana. Mwingine upo kwenye familia, familia yenu neno lote ukiongea hata kama ni kubwa lenye maana kubwa, basi litapuuzwa. Lakini mtu mwingine akichangia hoja itachukuliwa kwa mkazo na ukubwa. Unasema hii ni nini? Ni kwa sababu kinywa chako kina roho ya kukataliwa. Kinywa chako kinakataliwa. Nikukumbushe jambo hili. Katika Biblia Takatifu, mamlaka ya baraka na laana ipo katika kinywa chako. Mauti na uzima uko ndani ya uwezo wa kinywa. Yaani mauti na uzima viko ndani ya uwezo wa kinywa chako. Unasema nini? Unajisemea nini? Unaongea nini? Kuna mtu mwingine hata ukijitamkia mwenyewe unaona unajitamkia mabaya, unakiri kushindwa, unakiri tu kuona kwamba mambo yatakuwa hivyo hivyo. Uko mtu mwingine umepelekwa kwenye interview, umepita kote, lakini ikifika mahali pa kuelezea, basi unakuta kinywa chako kinakataliwa. Mahali pa kuelezea, mahali pa kusema, kinywa chako kinakataliwa. Kwa kila mahali ambapo kuna mahusiano na kinywa chako, unakuta mambo yanakuwa magumu, unakataliwa. Na umekuwa ni mtu ambaye kila unaloliongea linaonekana ni baya. Hata ukiongea jambo la muhimu, jambo la maana, basi lile jambo litageuzwa na kuonekana ni baya. Ni kwa sababu kinywa kimechafuliwa, kinywa kimezuiliwa. Biblia inajaribu kutuonyesha neno hili kwenye kitabu kile cha Zaburi sura 19 mstari wa 14. Maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako, ee Bwana. Hii inaonyesha wazi ya kwamba kuna maneno ambayo tunayasema yanaweza yakawa hana kibali mbele za Mungu. Kuna maneno tunaweza tukamwomba Mungu yakawa hayana kibali. Kumbe hata mbele za Mungu tunatakiwa tujue kwamba kuna namna ambayo maneno yetu inabidi yapate kibali mbele za Mungu. Kama Mungu, ili maneno yetu yakubalike, anahitaji kibali, ni zaidi sana kwa sisi wanadamu. Ndiyo, kuna neno ambalo mtu akiliongea linaweza kuchukuliwa kuwa ni neno kubwa na la maana. Ni neno la kawaida tu ambalo pengine hata wewe unaweza kulisema, lakini ni neno ambalo kwa mtu mwingine linaweza likawa kubwa la maana. Ni kwa sababu ana kibali kwenye kinywa chake. Muombe Mungu nawe pia akupe kibali kwenye kinywa chako, aweke kara moto ndani ya moyo wako, ndani ya kinywa chako, ili kama kuna maneno mabaya au kuna namna adui anafanya maneno yako yatafsiriwe vibaya, basi tuondoe hiyo roho, iondoke kabisa kwa jina la Yesu, na upate vazi jingine la kinywa, ili kila unalolisema liwe na ladha, liwe na munyu, liwe jema. Lakini kwa mtu mwingine, kila ukijitahidi kusema maneno mazuri lazima udanganye. Kila ukijitahidi kusema kwa uzuri lazima utukane. Kinywa chako kimechafuliwa, kinywa chako kimekuwa najis, hakina neno zuri, hakina maneno mazuri. Unajitahidi kutenda mema kwa kuzungumza maneno mazuri, unajikuta huwezi tena. Nakiombea kinywa chako kuanzia sasa kipokee ufungulivu kwa jina la Yesu. Nisaidie kuweka mkono wako kwenye kinywa, na wakati huo utakiri maneno haya. Sema: Baba Mungu, kwa jina la Yesu, ninaomba unitakase kinywa changu. Ninaondoa kila unajisi, naondoa kila takataka, roho ya kukataliwa ndani ya kinywa changu, laana kwenye kinywa naifuta kwa jina la Yesu. Ee Bwana Yesu, ninaomba uniumbie moyo safi na unitakase kinywa changu, kikanene maneno yanayokubalika na jamii na maneno yatakayokubalika mbele zako, katika jina la Yesu. Ninaomba unisaidie hata ninapokuomba maneno yangu yakubaliwe na wewe. Niwekee neno lako ndani ya moyo wangu katika jina la Yesu. Baba Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya mpendwa huyu ambaye amekiri maneno haya ya kwamba anahitaji msaada wako. Nawe umesema tukuombe lolote kwa jina la Yesu litakuwa. Nami ninaomba takasa kinywa cha mtu huyu, muondolee udhalimu, muondolee maneno mabaya, muondolee kukataliwa katika maneno. Yuko mwingine kila akichangia jambo linaonekana lina maana, kila akiongea inaonekana jambo hilo halina maana. Mwingine ana roho ya hofu mbele za watu, hawezi kuongea, hana ujasiri, kinywa chake kimevikwa uzito, kinywa chake kimevikwa uzito. Nami napinga na kuondoa hiyo roho chafu na kuomba Mungu msaidie Na kuomba Mungu mtetee katika jina la Yesu, mpe neema zaidi, kama ulivyosema kwenye Yeremia 1:9, ndipo Bwana ukanyosha mkono ukamgusa Yeremia, ukagusa kinywa chake na akaweza kufunguliwa, ukaweka maneno yako ndani yake. Nami nakuomba Mungu uweke maneno yako ndani ya mtu huyu, kinywa chake na kitakasa kwa kaa la moto, na kitakasa kwa wino wa mbinguni, kikanene maneno mazuri na kikakubalike popote. Kila mahali ambapo ulikuwa ukisema unakataliwa, Mungu aachilie kibali kwenye maneno yako. Neno lako likisikika tena ukakubaliwe. Utakachokifanya kinachohusiana na maneno na kinywa, Mungu akupe ujasiri, akupe hekima, akupe utengenezaji mzuri wa maneno yanayofaa. Wewe mwenye roho ya uongo, mwenye roho ya kuongopa, mwenye roho ya kusingizia, na ikemee roho chafu. Mwenye lugha ya matusi, toka kwa jina la Yesu. Na ikemee roho chafu ambayo imekaa kwenye kinywa. Ewe pepo la kinywa, toka. Pepo la laana, toka. Pepo la kushindwa, toka. Unayefanya mtu huyu kila anapojikwaza kwenye jambo lolote lile anajikuta ameongea maneno ambayo hayafai. Naondoa hiyo roho chafu, toeka kwenye kinywa cha mtu huyu, toka, achia kinywa, toeka roho chafu, achia kinywa, achia kibali cha kinywa, achia kibali cha kinywa. Na kuombea kuanzia sasa, pokea kibali cha kinywa, pokea kibali cha kinywa, pokea kibali cha kinywa, kibali cha kinywa. Kinywa kifunguke sasa, kipokee neno la Mungu, kipokee ujasiri, kipokee maneno mazuri katika jina la Yesu. Kinywa kipokee kibali, maneno yako yapokee kibali. Pokea kibali cha maneno, pokea kibali cha kinywa, pokea kibali cha maombi yako yakapokelewa na Mungu, yakasikike mbele za Bwana. Nafuta kila maneno mabaya ambayo uliwahi kuyatamka yaliyosimama kwenye masikio ya watu. Nafuta kila usemi mbaya ambao adui alienda kutafsiri vibaya kwa watu. Toka roho ya giza. Mwingine umekuwa na roho ya kuchonganisha mambo, hata ukiongea neno zuri inaonekana wewe unachonganisha, watu wanatengeneza namna unawekwa wewe kama ni muongo. Nafunga hiyo pepo, nafunga hiyo roho ya giza. Toka, mwachie mtu huyu, achia usemi wake, achia kinywa chake, achia utambulisho wake. Nakemea hiyo madhabahu ya giza, toka kwenye kinywa, toka kwenye kinywa, achia kinywa, achia kinywa, achia kinywa, achia kinywa, achia maneno yake, achia uzungumzaji wake, achia ujasiri wake katika jina la Yesu. Pokea kibali, pokea kibali kwenye kila jambo, pokea kibali kwenye kila jambo. Utakapoongea na watu wako, wateja wako, maneno yako yakawavute, maneno yako yakawe ni mazuri katika jina la Yesu. Uko mtu mwingine unafanya biashara, unafanya kazi, unatumia kinywa mara nyingi, na kitakasa kinywa chako. Kila utakapoongea na mteja akakuelewe, utakapoongea na mwenza wako akakuelewe, utakapoongea na mtu yoyote kwa mazingira yoyote yale ukaeleweke. Pokea kibali kwa jina la Yesu, pokea kibali kwa jina la Yesu, pokea kibali kwa jina la Yesu, pokea kibali katika jina kuu la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Mungu akubariki. Naitwa Pastor Godwin Ayubu Ndelwa, na hakika maombi haya yamekuwa tiba na dawa kwako. Karibu kuendelea kupata vipindi vya kiroho na vitoa kila siku kwa kuingia YouTube kwa kuandika Maombi ni Dawa by Pastor Godwin Ndelwa. Utaona pale maombi mengi zaidi ya maombi 5,000 ambayo yatayafaa maisha yako. Lakini pia unaweza kaandika Maombi Tiba by Pastor Godwin Ndelwa. Andika tu Maombi Tiba. Ingia saizi YouTube, andika Maombi Tiba. Usiache kusubscribe ili uendelee kupokea vipindi vya kiroho. Maombi Tiba by Pastor Godwin Ndelwa. Utaenda kuona maombi mengi, na kwa njia ya TikTok unaweza kaandika Maombi ni Dawa au Maombi Tiba. Hakikisha akaunti unayoifollow ina zaidi ya wafuasi 160,000 au yenye wafuasi 50,000. Zingine ni copy, ni feki, na wengine hawafai, wamedanganya wengi, si mimi. Mungu wa mbinguni akubariki, akutendee mema.